Na ni sahihi kwa sababu karne na majira na nyakati yanavyozidi kwenda mambo yanabadilika, kwamba ni lazima uwe na elimu. Lakini kuna muda ukijaribu kuangalia, wapo watu wamefanikiwa ambao kupita shule na wamewaajiri watu wengi wenye taaluma za kwao. Kwa hiyo kuna namna ukizama rohoni, kuna kitu ambacho Mungu atakusemesha ambacho alikiamuru katika maisha yako, ni kipi ambacho atakuja kukifanya ambacho kitakufanya wewe ufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo kwenye hapo tutaangalia baadhi ya vitu vya muhimu sana ambavyo vinaweza vikafanyika vikawa ni lango la kiroho la kwetu sisi kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ambapo siku ya leo tutaangalia kwenye habari ya ardhi na miguu. Lakini ukisoma vizuri Biblia, anaizungumzia mikono, anazungumzia akili au fikra, anazungumzia macho, anazungumzia masikio. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Zipi ni sifa za ardhi za kiroho? Achana na za kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa kwanza. Sifa au tabia za ardhi katika ulimwengu wa roho. Sura 32 mstari wa kwanza.
Kumbukumbu sura ya 32.
Ndiyo, mstari wa kwanza.
Neno la Bwana linasema, sikilizeni enyi mbingu, nami nitanena, na nchi isikie maneno ya kinywa changu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uwe na uhakika kwamba ardhi inasikia kile ambacho naamriwa.
Amen.
Ndio maana ukifuatilia vizuri Biblia kuna mahali ambapo ardhi ililaniwa na kila kilichozaliwa kikawa ni mapoza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ardhi inasikia kile ambacho inaambiwa na inatekeleza kabisa. Yeremia 22 mstari wa 29 mpaka kifungu kile cha 30. Yeremia 22, Yeremia 22:29. Maandiko ya Mungu matakatifu yanasema, e nchi, aliitaja mara tatu. E nchi, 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 isikie neno la Bwana. Bwana amesema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kuitawala tena katika Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ukifuatilia vizuri, baada ya tamko lile, kile kitu kilitimia. Kwa hiyo nchi inasikia na nchi inatii kile ambacho inaambiwa. Kwa hiyo kuna mahali tunaweza tukawa tunatembea, kumbe baraka za kwetu katika umiliki wa ardhi zimeamuliwa tusifanikiwe wala tusimiliki ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta kuna wakati kwamba umepanga kununua ardhi, na wakati fulani kwenye shughuli unazozifanya ile pesa unakuta umeitafuta imepatikana, lakini ile unapopanga kwamba wiki ijayo ninaenda kukutana na mtu kwa ajili ya kumiliki ardhi, Ibilisi anaachilia kitu ambacho kinaenda kupunguza ile pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tabia ya pili au sifa ya pili, ardhi ina kinywa, ardhi inazungumza.
Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza kinywa, moja kati ya sifa za kinywa, kinywa lazima kiwe na uwezo wa kumeza au kutapika. Kwa hiyo ardhi pia ina uwezo wa kumeza na kutapika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kupitia ardhi inao uwezo wa kuhifadhi mambo mazuri na mambo mabaya. Kwa hiyo ikihifadhi mambo mabaya katika ardhi ile, hata kama ukienda kuketi katika ardhi ile, kama hutopata neema na kibali cha kuikomboa ile ardhi, utaishi katika ardhi yenye mateso kwa sababu imefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 10 mpaka wa 12 kwenye habari ya Kaini na Abeli.
Mwanzo sura ya 4 mstari wa 10 mpaka 12.
Ndio.
Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inalilia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo baada ya dhambi ile tunakuja kuona, baada ya ardhi kuwa inamlilia, tunakuja kuona kuna habari mbaya ambazo zilitunzwa kwa ajili yake. Baada ya taarifa hizo kuratibiwa na kuhifadhiwa, tunakuja kuona kwamba kila alichokifanya Mungu alimwambia hakitafanya nini? Hakitafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo katika yote ni nini cha ambacho tunapaswa kukifanya? Kitu cha kwanza ni lazima tujikite katika kumshirikisha Mungu katika kitu tunachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ukipata neema kabla hujafanya kitu chochote katika ardhi, maana haujui ardhi kipindi ikimilikiwa na wenyeji wa eneo lile ilitamkiwa nini. Kwa hiyo ni lazima tujikite katika kuikomboa na kuitakasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunakuja kuona katika ardhi hiyo hiyo ni ardhi iliyojaa neema na baraka tele, lakini baada ya dhambi ya Adamu na Eva ambayo walitenda pale katika bustani ile ya Eden, tunakuja kuona Mungu aliachilia laana kwa Adamu pamoja na Eva ikiwa kama adhabu. Adamu akaambiwa kwamba atakula kwa jasho, lakini Eva akaambiwa kwamba atazaa kwa uchungu. Lakini yule mshawishi mkuu aliambiwa katika maisha yake yote, ambaye alikuwa ni nyoka, ataishi akila udongo. Ni ardhi hiyo hiyo ambayo tunaizungumzia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuomba kibali kila eneo ambalo utapata neema ya kukanyaga, Mungu akupe kibali cha kukubalika katika eneo lile. Maana maandiko ya Mungu yamezungumza, atatubariki tuingiapo na tutokapo. Lakini kila mahala ambapo miguu yetu na nyayo zetu zitakanyaga, atatupa kupamiliki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 2 hadi wa 3. Kwa hiyo ni lazima tujifunze kwamba ni lazima tufute maneno yote na habari zote zilizoratibiwa katika ardhi.
ili tupate kuziona zile neema na baraka ambazo Mungu ameziachilia katika ardhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Inasema mstari wa pili mpaka wa tatu. Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakiitumikia miungu yao mataifa mtakayoyamiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima tujifunze kufutilia mbali majina yao, tuponde ponde na kukanyaga ashera zao, maana hatujui asili ya wenyeji walifanya nini katika ardhi ambayo kwa wakati huu tunaimiliki. Na nzuri zaidi au mbaya zaidi, tunaamini kwamba Tanzania imejengwa na makabila na kila kabila lina tamaduni zake. Na kabla ya neema ya ujio wa Kristo Yesu, tunaona nini? Kwamba kwa sababu tulikuwa hatuna neema, wazee wetu na vizazi vilivyopita viliamini sana kupitia matambiko. Kwa hiyo unapata neema ya kumiliki sehemu ambapo ndipo lilikuwa ni lango kubwa la kufanyia vikao vya kichawi, kufanyia matambiko. Kwa hiyo utakapoenda kumiliki katika ile ardhi pasipo kuikomboa, basi ile ardhi kwa sababu imelaniwa, kuna baadhi ya vitu ile mikondo ya baraka kupitia ardhi hautaviona. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vitano kwenye habari ya miguu ambapo tunajifunza kwamba shetani anapotaka kuiba muda na wakati au kusudi na kibali ambacho Mungu amekiachilia kwa mwanadamu, anatufunga kupitia miguu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na vitu ambavyo shetani huviondoa, kitu cha kwanza anaondoa kibali. Kwa hiyo kila sehemu utakapopakanyaga huna kibali napo. Haijalishi unaishije, wale watu wa mahala pale wanakosa, yani unakosa kibali mbele zao. Kwa hiyo maisha yako yote ukikosa kibali, ujue utaishi kama mtumwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha pili, anaondoa heshima. Tutaangalia hapo chini. Kitu cha tatu, anaondoa umiliki au utawala. Yoshua 1:3. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 3. Lakini kitu cha nne, anaondoa maamuzi. Kitu cha tano, anaondoa hatua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kwenye habari ya Biblia inatuambia kwamba ili tupate kutii neno la Mungu, kuna namna Mungu alizungumza kwamba kuna vitu tunatakiwa kuvifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi 119 mstari wa 101. Zaburi 119 mstari wa 101.
Zaburi 119 mstari wa 101 nasema, nimeiepusha miguu yangu na kila njia mbaya, ili niliite neno lako.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili tutii neno la Mungu, Maandiko ya Mungu matakatifu yanasema kwamba ni lazima tuiepushe au uepushe miguu yako katika kila njia mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokuja kuzungumzia mguu, tunazungumzia lango la kiroho la mtu. Kwa hiyo kuna namna kama mguu wako umefungwa, kuna zile baraka ambazo hutaziona. Maana katika maeneo ambayo ibilisi anakimbilia katika unyayo wa mguu wako, anakimbilia katika fikra, anakimbilia katika macho. Kwa hiyo anakimbilia katika masikio. Kwa hiyo kuna muda utatembea, kila unachosemeshwa wewe kwako hukisikii kwa sababu masikio yako yamefungwa. Utatembea unajiona wewe ni uko sahihi, lakini fikra na akili zako zimefungwa. Ndio maana baadhi ya familia au baadhi ya koo zimewageuza ndugu zao kuwa vitega uchumi. Wamefunga fikra za kwao na wanawatumikisha katika kuimarisha miradi ya kwao. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unapomuona mtu yoyote ni chizi, kitu ambacho ibilisi amekitenda kwake, amefunga ile connection ya fikra. Kwa hiyo yeye anapotembea anajiona yuko sahihi kabisa, ni mzima, ana akili kuliko anaowaona. Na mwisho wa siku ikitokea neema akafunguliwa, anajishangaa, hivi ndo nilikuwa navaa hivi, ndo jamii kwa inaniona hivi. Lakini kwa wakati ule anajiona yuko sahihi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo fikra zako zikifungwa utafanyika mateka, na hakuna namna ambavyo utaweza kufikia kusudi ambalo lililoamuliwa katika maisha ya kwako, kwa sababu unaishi maisha ambayo sio ya kwako, unaishi maisha yaliyokufa. Unafanya kitu ambacho hukielewi hata wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini moja kati ya neema, kuna muda Mungu ameruhusu hivyo na hawafi, ila wanaishi licha ya kuwa fikra zao zimefungwa. Na wakati fulani Mungu alivyo wa ajabu, hawaugui. Ukitazama vyakula, maji wanayokunywa, ukienda kujaribu wewe, sidhani kama utachukua hata wiki. Kwa hiyo kile chakula chenye wadudu kinachotupwa jalalani, yeye anakula vizuri na haugui. Yale maji yaliyotuama yeye anakunywa, lakini haugui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna namna tunaweza tukawa tunajitazama kwa jinsi ya kawaida kwamba ni wasafi, lakini kwa jinsi ya rohoni tukawa ni wachafu. Kwa hiyo tusipojisafisha na kujitengeneza, kuna namna hatutofika. Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi na wewe kujiuliza kwamba tunapita katika njia za namna gani? Tunapita katika njia za ukamilifu au tunapita katika njia za uovu? Bwana Yesu asifiwe. Mithali 1:15 mstari wa 16. Mithali sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka kifungu kile cha 16. Mithali 1:15.
Inasema, mwanangu, usiende njiani pamoja nao, uzuie mguu wako usiende katika mapito yao, maana miguu yao huenda mbio maovuni, nao hufanya haraka ili kumwaga damu.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni mimi na wewe kujiuliza na kutafakari kwamba tunapita katika njia ya namna gani, tunapita katika mapito ya namna gani. Je, tuko sambamba na ambao miguu yao hukimbilia kuovu na kumwaga damu? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tunaangalia kwamba Mungu akitaka kuiokoa nafsi ya mtu, kitu cha kwanza anachokifanya, anafanya nini katika mwili wa mtu? Bwana Yesu asifiwe.